Maneno yalikuwa mengi kuhusiana na dada yetu Hamisa Mobetto kuto kwenda kumuona dada yetu kipenzi Wema Sepetu. Sasa leo hii bwana Hamisa Mobetto ameamua kuweza kuwajibu wambea wote ambao wamekuwa wakilizungumza hili jambo, akisema kwamba jamani, mimi ni moja kati ya mwanamke ambaye ninajielewa pia ninajitambua, hivyo nina wakati mzuri wa kuweza kwenda kumtembelea rafiki yangu muda wowote saa yoyote, lakini pia sikuweza kugombana na Wema Sepetu kwani ni ndugu jamaa na marafiki katika maisha yangu pia, na yeye ni dada katika maisha yangu, amekuwa akinishauri baadhi ya vitu vingi. Sasa baada ya kuweza kuwajibu wambea hayo yote, aliamua tu ni vyema akafika nyumbani, akafika hospitalini alikokuwepo dada yetu Wema Sepetu, na ameweza kuongea naye akamfariji na kumwambia kwamba hongera kwa kila kitu, Mungu mwema kwako na endelee kukupigania na kukusimamia katika kila hatua ya maisha yako. Lakini pia alionekana kuonesha furaha ya hali ya juu baada ya bibie Wema Sepetu kumuona Hamisa Mobetto. Alionyesha ni namna gani ambavyo aliweza kufurahi na kutamani hata kuweza kumkumbatia, lakini ndio kama hivyo, kutokana na kuumwa kwake alishindwa. Pia tumeweza kuona pia Hamisa Mobetto aliweza kukaa kinywa wazi kwa sababu haamini kile ambacho kimeweza kutokea, na wengi wao waliweza kuzungumza mengi, wakasema kwamba kiukweli Hamisa Mobetto ni moja kati ya mwanamke ambaye ana huruma na ana upendo, na hapa tunaona ni namna gani ambavyo anavyomnyenyekea dada yetu kipenzi Wema Sepetu na kumsihi sana aweze kuwa makini na swala zima la malezi ya mtoto, na pia alimwambia kwamba huyu sasa akifikisha hata miezi 6 tutafute mtoto mwingine, jambo ambalo Wema Sepetu lilimfanya acheke na kutabasamu sana.